And of course, this is your favorite morning show, HBTV in the morning, being another beautiful and wonderful morning of another day, that is the 8th day of January 2026. And we thank the Lord for the gift of life this morning and for bringing us this far. He has brought us. He deserves all the honor and all the glory. I go by the name VTJ Rixo, and in case you're tuning in for the first time, you are very much welcome to your HBTV in the morning show. And we have been on a Thursday, it's all about Throwback Thursdays. Yes, and I know you have been blessed with a couple of music you have been playing here on HBTV in the morning. And before we proceed, let us just read a scripture from the book of Psalm 112. Psalm 112, and see what the Lord is speaking to us this morning. Psalm 112, I'm reading from the NIV version. The Bible says, "Praise the Lord. Blessed are those who fear the Lord, who find great delight in his commands. Their children will be mighty in the land. The generation of the upright will be blessed. Wealth and riches are in their houses, and their righteousness endures forever. Even in darkness, light dawns for the upright. For those who are gracious and compassionate and righteous, God will come to those who are generous and lend freely, who conduct their affairs with just. Surely the righteous will never be shaken. They will be remembered forever. They will have no fear of bad news. Their hearts are steadfast, trusting in the Lord. Their hearts are secure. They will have no fear. In the end, they will look in triumph of their foes. They have freely scattered their gifts to the poor. Their righteousness endures forever. Their own will be lifted high in honor. The wicked will see and be vexed. They will gnash their teeth and waste away. The longings of the wicked will come to nothing." That's the word of God this morning. Let us see what it says in Swahili. Ni Zaburi 112. Biblia sema hivi: Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chenye adili kitabarikiwa. Na nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele, hataogopa habari mbaya. Moyo wake uimara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umedhibitika, hataogopa, hata waone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea. Amen. Amen. Hiyo ni andiko la asubuhi ya leo, na natumai umebarikiwa mahali pale ulipo. Ningeomba tu tukaweze kuomba pamoja hata tunapoendelea na kipindi chetu. Amen. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, King of Glory. We adore your name and we lift you on high, O God. We thank you, King of Glory, for this far you have brought us. Thank you, Father Lord, for the gift of life. We thank you, King of Glory, for seeing it worthy for us, Father Lord, to be worthy, to be up and upstanding, O Jehovah God, even in your presence, O King of Glory. We thank you, Father Lord, for your mercies and for your favor upon our lives. And we commit ourselves unto your able hands, O God, that Lord, that you may forgive us of everything that you have done against you, King of Glory. And this morning, Father Lord, we dedicate ourselves unto you, that on this day that you may use us, O King of Glory, and Lord, that you may walk with us, O King of Glory, and that you may go before us, O King of Glory. And Father Lord, let us attain even the mercies and the blessings of Father on this day. Lord, each and every one of us, O God, this morning, O God, we are gathered with different desires in our hearts, O God, and we commit them unto your able hands, that they may align, of God, according to your will. Father Lord, even as we start this program, we pray that, Lord, that your presence may be here, King of Glory, even over the airwaves, O God. Everyone will be under the sound of this television, O God. Lord, we pray for a divine connection, O King of Glory. Lord, that you may intervene even into their lives. Thank you, King of Glory, for you are going to do more and exceedingly in our lives. Lord, we trust in that on this year, O King of Glory, that you are going to do wonders unto our lives. Thank you, Father Lord, for your love us, and there is none like you.
Even for your servant as he is about even to deliver that which you have put in his heart, oh God, we pray, Lord, that you may give him the grace, even, Father Lord, even to minister. Thank you, King of Glory. May you be glorified and may you adored. In the mighty name of Jesus, we do pray, believing and trusting. Somebody say amen. Amen. And bila shaka tuko naye mgeni siku ya leo. Leo tutaenda moja kwa moja mpaka tukaweze kusikia vile Bwana amemwandaa. Najua kwa pale usibanduke, naomba tukajumuike nasi, najua utabarikiwa. Na kwa wakati huu nitapatia mtumishi wa Bwana kaweze kuongea nasi, na Bwana akubariki. Amen.
Hi everyone, praise the name of the living God. My name is Jackson Siome na mimi ni mchungaji wa kanisa la Apostolic Pathway Church of Christ. Tuko kule maeneo ya Chachami, Jogoo Road. Nahubiri huko injili ya Bwana, na nimekuletea ujumbe siku ya leo kutoka katika kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia hapo. Hallelujah.
Amen.
So you have to understand that we are living in the last days. Na kazi yangu katika huduma ni kuamsha watu, kusababisha watu waelewe maeneo yao, their position, to align the church with the position of God, to awaken the generation, to bring light, to bring fresh fire by the help of the Holy Spirit through the word of God. So Yesu alikuwa anatoa mfano ama parable kwa kizungu in the book of Matthew chapter 25 from verse number 1, where inasema, "Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins." Ati ufalme wa mbinguni unafananishwa na wanawali 10. Anasema, "Which took their lamp and went forth to meet the bridegroom," ambao walichukua taa zao na wakaenda kumkuta bwana harusi. Na 10 virgins ni watu ambao wameokoka. Ku preserve virginity sio kazi rahisi, ni kazi ya gharama sana mtu kuweza kulinda ubikra wake. Na kulinda ubikra inafananishwa na kulinda Ukristo, kuutunza Ukristo wako, kutembea katika haki, kuogopa dhambi na kuishi maisha ya kumcha Bwana na maisha matakatifu. Ndio wanafananishwa na hao mabikra. Lakini Yesu anasema katika hao mabikra 10 kulikuwepo na watano ambao walikuwa werevu na watano walikuwa wapumbavu. So ina maana ya kwamba hata unaweza okoka vizuri, utunze uokovu wako vizuri, ukae na utakatifu wako vizuri, lakini Mungu akikuangalia mbinguni anaona kuna mambo fulani ambayo umeassume ambayo unapaswa kufanya. Unaonekana kama mtu ambaye ni mpumbavu wa kiroho. Inaweza kuwa hata unaomba, unafunga, lakini Mungu akikuangalia anaona kuna kwa nini Bible inaita mtu mpumbavu? Kwa sababu kuna principles fulani za kiroho ambazo amenegate ama ameziacha ama ameziignore ama amejifanya ni kama hazioni. Kuwa mpumbavu biblical ni kutojua kitu, kutojua kitu ambacho anapaswa kufanya. So kwa nini hawa wanawali watano waliitwa wapumbavu according to the Bible ama according to Jesus Christ? Anasema, "And five of them were wise." Unasikia ati watano wao walikuwa werevu, and five of them were foolish, na wengine watano walikuwa wapumbavu. Verse 3 inatuambia wale wapumbavu kwa sababu gani waliitwa wapumbavu. Inasema, They that were foolish took their lamps and took no oil with them." Unasikia sasa ati wale wapumbavu walibeba taa zao, lakini hawakubeba mafuta ya kutosha. Hiyo ni mstari wa tatu. Mstari wa tatu tukitaka utufungue macho vizuri, tutasoma HTP version, TPT version. TPT version inatuambiaje? Verse 3 inasema, "Five of them were foolish and ill prepared, for they took no extra oil." They were ill prepared, hawakuwa wamejitayarisha. They took no extra oil, kwa sababu ilikuwa inapaswa mtu abebe taa na kando yake kuwa na kamtungi kama mafuta, kwa sababu they didn't know wakati wa kutokelezea wa bwana harusi. Hawakujua bwana harusi atakuja saa ngapi. Na Biblia haijasema ya kwamba hawa watano walinyimwa mafuta. All of them were able to access to the oil. Wote walikuwa wanaweza wakafikia mafuta na wakabeba. Wote walikuwa na uwezo wa kufikia, mpendwa, mafuta na wakabeba. Kama vile siku ya leo watu wote ambao wameokoka wana uwezo wa kufikia Mungu wa kweli na wakamtafuta kwa njia ya kweli. Watu wote ambao wameokoka wako na uwezo wa kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Watu wote ambao wameokoka wako na uwezo wa kutembea katika haki na kumcha Bwana kwa njia ya ukamilifu. Lakini wengine wanaamua ya kwamba wokovu wao utakuwa casually, wokovu wao utakuwa yani hawataufanya serious sana. Ni generation hii ambayo mtu ukiokoka vizuri watu wanaanza kuona ya kwamba kuambia wewe uko kiroho sana, hii kiroho sana kuna mambo itakukosesha. Generation hii ambayo watu wana compromise their salvation, ya kwamba kuna kiwango unaweza okoka watu waseme you are an extremist. Kuna kiwango unaweza okoka vizuri watu waanze kusema ya kwamba wewe sasa unajifanya sana, kwa sababu wao wanaweza access mafuta lakini hawataki kufika hiyo level. Wako na limits, kuna vitu wamejiwekea, hizo vitu zisiwafikishe katika alignment mzuri ya wokovu. Kuna tumipango twa kando wamejiwekea ambato huko hiyo ukigusa kama wewe ni mhubiri unakosana nao, kwa sababu wanasema mchungaji anaingilia maisha yangu. Yaani kuna mipaka wamejiwekea, they don't, hawajajimwaga mbele ya Mungu na mili yao yote. Kuna sehemu wamebakisha ambayo sasa ni yao, hapo Mungu afikili, hapo Mungu hana ruhusa kuingia. Na wewe sema kwamba na ni afadhali sana katika hizo siku ambazo Yesu anatoa mfano, kulikuwa at least 5 over 5, lakini siku ya leo ukifanya statistic utakuta hata labda ni 8 over 2. Yaani watu wengi sana ambao wanasema wanaenda makanisani wamerudi nyuma sana, hawajafikia ile bar ambayo Mungu ameset. Kuna drawing line ambayo Mungu amechora, mpendwa, kupitia his word, na watu wengi wamefuta hiyo drawing line na waka extend mipaka. Mtu anaweza danganya tu na tena aingie kanisani na ainue mikono abudu. Mtu anaweza enda tu na mpango wa kando na tena aingie kanisani na aonekane mtakatifu kabisa. Mtu anaweza kuwa tu mwizi na tena aende tu kanisani na akuwe tu mzuri mtakatifu kabisa. Yaani kuna drawing line yenye Mungu alishaweka wakati alikuwa anafanya foundations of the earth, ya kwamba mtu mwenye haki anapaswa kuishi this kind of lifestyle. Lakini watu wamefuta hiyo drawing line, hata haionekani, mpaka hata imefika makanisani, mpaka wachungaji wamefuta hiyo drawing line. Mchungaji anaweza oa wanawake watatu na kuja ahubiri injili, anaweza kuwa na kampango kwa kando na kuja ahubiri injili, because watu wamefuta mpaka hata watu wana compromise. Na mpendwa, the compass direction ya kujua the truth ni only the word of God, only the word of God. Kama mtu hata anajiita ni mhubiri ama ni nabii ama ni apostle and he is not or she is not preaching the true word of God, huyo anahubiri injili yake. The true doctrine is the word of God, the word of God, the word of God. Hata kama anatabiri mpaka kitu yenye umekula iko kwa tumbo, lakini maisha yake haya resembles the word of God, huyo ameshafuta laini, ameshafuta mpaka, ameshaondoa mpaka. So these virgins wangeweza ku access the oil. Na Biblia inasema ya kwamba watano wapumbavu hawakubeba mafuta ya kutosha. So kulikuwepo na uwezo, kulikuwepo yani Biblia inasema ati walinyimwa mafuta. Nasikia vizuri verse 3 inasema they that were foolish took their lamps and took no oil with them. They took no oil with them. Na ukianza hapo verse 1 vile Yesu alisema vizuri, anasema ati verse 1 part B inasema which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. Then shall the kingdom of heaven be likened unto the 10 virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. Ati walichukua taa zao wakaenda kukutania bwana harusi. So hawakujua kama ni kitu ya kungojea, hawakujua kama ni kitu ya kutari, hawakujua kama ati bwana harusi atangojea, ati atachelewa. They went to meet. When I tell you come and meet me in the airport, unajua tunaenda kukutana. Nikikwambia twende tukutane kwa stage mahali fulani, unajua you are not going to spend there more time. Tunaenda ni kukutana. Haijasema ati walienda kumngojea bwana harusi. Alisema walienda kukutana. This is Tafadhali, hii ni King James Version and the original version kutoka kwa wakati Biblia ilikuwa inatafsiriwa. So wanasema walienda kukutania bwana harusi, si hatu walienda kumngojea. Hawa watano wapumbavu ndio Wakristo wengi ni wapumbavu upande wa kumngojea Bwana. Ndio nasikia mtu anasema ati mimi wakati nilizaliwa nilisikia Yesu anakuja, mpaka saa hii hajakuja. So they don't know the principle of the word Jesus Christ is coming soon and very soon. So wanafikiria ati ni kwenda kukutana na yeye hivi anakuja tu, ukiokoka Yesu anakuja saa hiyo hiyo. Ilikuwa the matter of waiting. Na Bible inasema kwamba wao walifikiria wanaenda kukutana na yeye. So ndio sababu ilisababisha hawakubeba mafuta kando, extra oil ya kuwasaidia kumngojea bwana harusi. Wakristo wengi tunda la uvumilivu la kungojea limeisha ndani yao. Wanataka mambo ya haraka, mambo ya microwave. Na siku ya leo naweza sema ya kwamba technology imesababisha watu wamekuwa wazembe sana, kwa sababu technology imeleta mambo ya haraka haraka na mpaka imeaffect mpaka mindset ya Wakristo. Ukitaka chakula imelala asubuhi uchemshe ukule, unaweka kwa microwave dakika kidogo kidogo inapata joto na kula. Yaani watu hawataki kuchoka. Mpaka sasa ukienda kununua mboga kwa kibanda unakuta imeshakatakatwa. Mpaka sasa ukienda kununua nyama kwa bucha unakuta imeshakatakatwa. Mpaka sasa mashini ya kufua nguo imeshawekwa. Mpaka sasa kuna mashini ya kukausha nguo. Yaani watu hawataki, vile technology inakimbia inamaliza kitu inaitwa process. Vile technology inakimbia inamaliza kitu inaitwa process. Process. Na hiyo sasa, hiyo mbio inaingia mpaka kwa akili za Wakristo. Hawataki Mungu wa process. Na system ya mbinguni huwezi ondoa process hata ukuwe nani. Hata kama uliitiwa kwa miti, hata kama uliitwa kama umefunga siku 70, system ya mbinguni hakuna vile inaweza ondoa process ati kufanyia mambo yako haraka haraka tu. Vile unaweka nguo kwa washing machine, after sometimes unakuta zimeshang'ara. Lazima uiname na sabuni ufue nguo. Hiyo ndio system ya mbinguni, nasema hivyo. So hawa wanawali watano hawakujua kama kuna process ya waiting, kuna waiting zone. Ndio Bible inasema mstari wa 4, but the wise took oil in their vessels with their lamps while the bridegroom tarried. Unasikia verse 5, while the bridegroom tarried. Wakati bwana harusi alikawia. When the bridegroom didn't come when they expected, they grew weary. They all grew drowsy and fell asleep. Ati wote walichoka na wakaanza kusinzia, wakaanza kulala. Wakristo wengi sasa hivi wanalala kwa sababu walimngojea Bwana. Kuna wakati ulikuwa unaenda kwa milima, unabadilisha milima, unaenda milima fulani, unakaa siku fulani, unaenda milima ingine unakaa siku fulani, unaenda milima ingine unakaa siku fulani, unasema mimi lazima nione Mungu. Lakini ilifika mahali katika hiyo kungoja kwako ulikuwa unafikiria ati Mungu atakuja kesho. Ukasema acha niongeze siku 3, labda nitamuona. Acha niongeze mwezi, labda nitamuona. Na Mungu hakukuja. You must understand the process ya kungojea, kutarry. So walipongojea, wakangojea, wakaona huyu jamaa hakuji, hawa watu hawakuji, wakaanza kulala. Na the same time that they slept at the midnight, ndio kulitokea sauti, verse 6. And at the midnight there was a cry made, behold, the bridegroom cometh, go you out to meet him. Ati usiku wa manane kulikuwa na kilio ya kwamba tazama, bwana harusi wameshatokelezea, tuende mkutane naye. Na sasa hawa wapumbavu, kwa sababu mafuta yao ya taa yameshaisha, hawakuwa na kitu cha kufanya, wakaanza kubeg, tafadhali tusaidie mafuta ya taa tuende tumkutanie bwana harusi. Wakaambiwa hatuwezi tuwapatie mafuta yetu na wale watano, kwa sababu mafuta yetu inaweza ikatusaidia tu sisi peke yetu. Mpendwa, na kuombea sana usikue kama hao waliokuwa hawana mafuta ya kutosha. Na kuombea neema ya Mungu ikusustain. Brethren, nikianza nimekuambia kwamba tunaishi katika majira ya mwisho, na katika majira ya mwisho watu wengi hawana wisdom ama neema, hawana wisdom ya kutafuta, to gather anointing. Nataka nikurejeshe mahali ulikuwa mpendwa. Angalia, anza kuangalia mahali ulipotelea. You have to start gathering your anointing. Mwingine ulikuwa unalala mpaka unaota ndoto na inakuja true, kwa sababu ulikuwa uko aligned na Mungu, ulikuwa unatafuta Mungu vizuri. Mwingine ulikuwa unaambia mtu kitu na kinakuja kutokea kwa sababu your discernment ilikuwa very sharp. Lakini kuna mahali tu ulilala na ukapoteza hiyo line. Go back and start gathering your oil. Tafuta mafuta mpendwa. Kuna wakati ambapo inafika mafuta ya leo inakusaidia kwa sababu uko na firm foundations. If you don't have Strong foundation, kuna majaribu inakuja, inahitaji ile mafuta umetafuta miaka 5 imeisha. Na kama hauna mafuta mpendwa, giza inatanda. At the midnight ndio wakati giza inatanda. Biblia inasema bwana harusi alikuja at the midnight. At the midnight ndio unahitaji mafuta ya kuona msaada wako. Lakini kama hauna mafuta, Biblia inasema kwamba whosoever faints in the day of the battle, his strength was not enough. Kama hao watu mafuta yao iliisha usiku wa manane, inamaanisha mafuta yao hayakuwa imetosha. Kuna wakati majaribu inakuja, kama hauna mafuta ya kutosha, mpendwa, you will faint. Ndio nakwambia Bible inasema in the book of Isaiah 55, seek you the Lord while he can be found. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ati mtafuteni Bwana, kwa sababu kuna wakati unatafuta Bwana, unaenda kwa hiyo milima haumpati. Lakini wakati bado kuna neema ya kumtafuta Bwana, mpendwa, don't hesitate. Mimi naweza kushauri, na nilikuwa naambia watu ya kwamba kama una nafasi ya kuomba, omba kabisa. Kama hauna nafasi, create time. Siwezi kuambia ati kama huna nafasi ulale. Kama uko na nafasi ya kutafuta Mungu, mtafute kabisa. Kama huna nafasi, create time, maana time inakuwa created. Mtu anajitengenezea wakati, anasema sasa kuanzia sasa mpaka saa fulani nitasoma neno, nitatafuta Mungu, nitaomba, nitafunga. Lakini huwezi sema tuacha nikae hapo nikipata nafasi. Huwezi pata nafasi, hata mwaka itaisha kama hujapata nafasi. Namalizia nikisema ni Isaiah 55 verse 6. At seek you the Lord while he may be found, call ye upon him while he is near. Ati muiteni madamu ako karibu. Maana kuna wakati mwingine Mungu huwa anaenda mbali. For your information. Kuna wakati unaingia katika changamoto, katika shida, unaita Mungu, unasikia mbingu zimenyamaza kabisa, mbingu zimekuwa ni kama zimewekewa slab, kama ziko na ceiling ya chuma, hakuna respond yoyote. Na wakati unamuita akiwa karibu na ukae na yeye, wakati utaingia katika majaribu, ukimuita saa hiyo atarespond. May the Lord help you, my brother, my sister, wherever you are watching. Na kuombea Mungu akuongezee neema. Kama umedidimia kiwokovu, Mungu akuongeze neema, Mungu akuinue, Mungu akumwagie mafuta. Usikose mafuta katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen. Thank you so much, man of God.
Amen.
And you are very much glad that Bwana amekutumia asubuhi ya leo to enlighten even and to give us an awakening of our hearts, even on our life on this day.
Hallelujah. Yes. Glory be to God.
Amen, amen, amen. Tuache tuangalie kina nani wamekuwa tuned in to the show, and I know the Lord will bless us. Right? If you are there and you are watching us, kindly drop in your comments and even share the links to your beloved ones so that they may not miss these blessings. There is Abraham Dos Santos, thank you so much. Maxwell Erima, asante sana kwa kujumuika nasi asubuhi ya leo. Wacha Bwana azidi na kubariki. Acha niangalie upande mwingine tuone ni kina nani pia wako pale, na tutakuwa baraka sana kusikia unatutizama. Ikiwa ni siku ya Throwback Thursday here on HBTV in the morning show. There's Delusa, thank you so much Delusa for keeping tuned to this program. May the Lord bless you and do you good. There is CL Collins Laibon, thank you so much, saying glory to God. Amen. There's Juliet Alvin, thank you so much, and praise together with Nation Jiru. Ruth Nameta Nameta, thank you so much. Elizabeth Kwamboka, I can see you. Lilian Bwire, Gertrude Lavua, and Pastor Ben from Narok, thank you so much for tuning in, and each and everyone. If you are there, kindly drop in your comments there on the comment section. Right, tumeambiwa tuweke taa zetu mafuta. Na huu mwaka Bwana ametupatia tukaweze kukaa tukiwa tayari. Yes, kama unasikia ni kama taa yako inafifia kidogo, ni mwaka ambao Bwana ametupatia ni tukaweze ya, tunafaa kukaa hiyo taa ya kiroho ikiwa full tank.
Amen.
Amen. For the glory of God. Man of God, we thank you for your time. Thank you so much for sharing with us.
Amen.
Wewe ni wa baraka sana.
Hallelujah. Amen.
Si mara yako ya kwanza kukua mahala hapa, ni neema ya Bwana na pia kukurudisha tena na tena.
Sure. Yes. Yes.
Tunamshukuru Bwana.
Amen.
Naitwa Pastor Jackson Siome.
Yes, naitwa Pastor Jackson Siome. Kienda katika mitandao Facebook naitwa Pastor Jackson Siome. Facebook, yani YouTube. Naitwa Pastor Jackson Siome. Kuna nyimbo kadhaa nimeimba pale. Na hudumu pia katika ministry ya uimbaji kwa neema ya Bwana.
Amen.
Yes.
Naomba tukamshikie mkono pale kwa mtandao, ukaweze kupokea zile wimbo, ukaweze kuzisikiza, kuzitazama.
Na Bwana akubariki kwa ujumbe ambao amekuwekea mahali pale. Amen.
Hallelujah.
Amen. Na ukiwa ni mwaka mpya, mwaka ambao tunatarajia mengi. Sijui uko na ujumbe gani kwa wanaokutazama, kifupi tu na unatumia wawili watatu, Happy New Year wishes.
Kabisa kabisa. Yes, watazamaji, niko na ujumbe kwa wale ambao wanasema ati mwaka huu utakuwa mzuri. Ni kweli mwaka unakuwa mzuri, lakini unakuwa mzuri mtu akifanya kitu. Hakuna mwaka unabadilisha maisha ya mtu kama mtu mwenyewe hayuko katika position ya kubadilika. Mwaka unaweza kuwa mzuri na kwako, lakini kama haujaamua kuwa mzuri, Biblia inasema arise and shine for your light has come. If you don't arise, hata kama light imekuja na mwangaza kiasi gani, haiwezi kuangazia, kwa sababu pale chini kuna giza. So it takes a man ambaye anaamka ili ile mwangaza imchape. Ikimchapa sasa mambo yake inakuwa imeenda.
Amen.
So mwaka haikuangi mzuri kama mtu hajafanya kitu. Si miaka imeisha mingi sana watu wakisema hii sasa ni yangu, hii sasa ndio mwaka yangu, hii lazima nitokele. Anaangalia hivi Disemba ikienda anashindwa kwani kunaenda namna gani. Wengine wanatabiriwa paka kanisani wanainua vitu wakiruka juu. Hii mwaka ni yako, amen. Lakini ikienda kuisha anashindwa sasa pastor kwani alikuwa ananidanganya. Sababu yeye mwenyewe hakuchukua responsibility. So take responsibility, be accountable. Na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Shalom.
Amen. Watumie wa kadha wa kadha kwa familia ama pale kanisani wa wish to I mean, Happy New Year.
Ya wapendwa ambao tunashiriki nao pale Jogoo Road wote, Happy New Year. Na watangazia mwaka wenye ushindi. Wale ambao wananitazama kwa mtandao, kwa televisheni, Happy New Year, nawatakia mwaka wenye ushindi. My bishop, niko na askofu wawili ambao wako juu yangu na waheshimu sana. Askofu Ruben Zuo, kuna kanisa pale Ruben Apostolic Pathway Church of Christ. Kama uko Ruben unaweza elekea huko. Na tuko na pia Askofu Simon Nderi, tuko naye kule Jogoo Road. Nawatakia heri njema na mwaka wenye fanaka. Neema ya Mungu iongezeke na mafuta mabichi. Haleluya.
Amen. Amen. Thank you so much, man of God, for your time.
Hallelujah.
Asante sana na Happy New Year to you also.
Amen, amen.
Yes. May the Lord do you good.
Asante.
May the Lord bless you.
Amen.
And may the blessings of the Lord be upon you.
Nashukuru sana.
May you see the hand of the Lord in the land of the living.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Glory be to God.
Amen. Even for you, our supporters, our viewers, wherever you are, may the Lord do you good. May the Lord bless you. May the blessings of the Lord be upon you. And may the Lord do something unto your life in the mighty name of Jesus. Amen. Even to my team behind the camera, thank you so much for their good, good, good and amazing work. Thank you so much to our producer, Kangwano Yaro. May the Lord bless you. And to our producer, I mean, to our head of the transmission team, that is at Nick Omondi. The Lord bless you and do you, brother. Do you good, brother. Then there is our able manager, Tomasi Godoy. May the Lord bless you and do you good, together with our CEO, Bishop Reverend James Godoy Wesonga. The Lord bless you, man of God, together with the family, our mom, Pastor Lydia Wesonga. The Lord bless you. Team VDJ Rixo, the Lord bless you and do you good, together with HPTV in the Morning Show family. May the Lord do you good and may the Lord bless you. As we wind up the show, let us share the word of grace and we call it a day. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and
And the fellowship of the Holy Spirit
be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Be blessed and have a blessed day. Shalom.